Yataonekana hata zaidi ya mambo matatu, na hayo mambo yatakuwa ni vyombo vya kimaisha kila tunapoitwa leo, katikati ya jamii na katikati ya watu wengi. Moja, umoja utaonekana. Na neno umoja ni neno kuu sana la kibiblia, na hasa unaposoma Yohana 17 mstari wa 21, wote wawe na umoja. Tukimjua huyu Mungu tutakuwa na upendo, na neno upendo tunalipata Yohana 13 mstari wa 34 hadi wa 35. Amri mpya na wapa mpendane. Tukimjua Mungu tutaheshimiana, na neno la Mungu linaeleza juu ya kuwa wanyenyekevu, kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Jimbo letu hili la Mashariki Kati linayazingatia sana hayo mambo matatu, na ndiyo yaliyotawala kwenye jimbo letu kufuatana na somo hili. Tukimjua Mungu, vitu vitatu vionekane ndani ya jimbo letu, na hili tumekuwa tukilizungumza kwenye makundi mbalimbali. La kwanza likiwa ni namba moja ni nini jamani? Umoja. Na namba mbili ni nini jamani? Asante sana. Na la tatu ni nini jamani? Kuheshimiana. Tuko hapa kwa sababu kanisa la Mungu ni la umoja, na ndio maana tumejaa hapa jimboni, tuko wengi hivi, ni kwa sababu ya umoja. Bila umoja tusingekusanyika hapa. Sharika zote 10 ziko hapa. Hakika tunamshukuru Mungu na makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana pia unaona tunasema wachungaji wetu wa jimbo hili wasimame, na tunawaona kweli wachungaji wetu wote wapo, ni kwa sababu ya umoja.
Amina.
Tunasema tunaomba makatibu watunza hazina wasimame, tunawaona hapa. Hiyo ni kwa sababu ya umoja, ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya kuheshimiana. Tuliposema wainjilisti wasimame, tukawaona wapo. Tuliposema wazee wa kanisa wasimame, tukaona wengi kabisa wako hapa, viongozi wa seli na viongozi mbalimbali wote tulioko mahali hapa, na tukaziona hizo sharika mbali, tukaziona hizo kwaya mbalimbali tukaziona hapa, na hata wenzetu wengine kutoka nje ya jimbo letu tumewasimamisha, tumewaona hapa. Kanisa la Mungu ni kanisa la umoja. Kanisa la Mungu ni kanisa la upendo. Kanisa la Mungu ni kanisa lenye tabia ya kuheshimiana, kuheshimiana. Migogoro ya kwaya katika sharika, tunatamani migogoro isiwepo kwenye jimbo letu, migogoro ya kwaya, bali tujenge umoja, tujenge upendo, tujenge kuheshimiana. Kwaya zote Usharika, kwaya zote ni za Mungu. Wanadamu hawa walioumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, hawa wanadamu ni mali ya Mungu. Na kwa sababu hiyo kwaya zote pale usharikani ni kwaya za Mungu. Hata hivyo kanisa, kila usharika na kila mtaa, hata hivyo. Kwa hiyo wachungaji ndio wanaozilea kwaya hizi. Pana mchungaji pale. Pale mtaani, pale kwenye mtaa wa Negabihi, pale kwenye mtaa wa Amani na mitaa mingine yote 48 kwenye jimbo letu pana wainjilisti. Tunatamani kuona mtaa umetulia, hauna makelele. Tunatamani sharika zetu zote 10 kuwe na utulivu, kusiwe na makelele, bali tuone pale mahali tulipopeleka mchungaji pale kwenye usharika huo, pale tulipompeleka mchungaji kwenye mtaa ule, pana umoja, pana upendo, pana kuheshimiana na si migogoro. Kwaya za sharika na mitaa yake zote katika sharika zetu, kwaya hizo sio za mtu, ni za Mungu. Na kwa sababu hiyo mwenye dhamana pale ya kwaya hizo pale, mwenye dhamana ni mchungaji wa usharika. Kama kuna viongozi wa kwaya, ni utaratibu wa mchungaji, wanamsaidia yeye mchungaji. Mchungaji ndiye anayehakikisha kwaya zinakuwa na utulivu kwenye usharika, ni mchungaji. Lakini ana mkono wake wa utendaji wa kazi, na anaangalia kwaya hiyo. Kama kwa mfano kwaya ina watu 60, tukaona inashuka hadi 30, ni lazima mchungaji anashtuka, maana ndiye mwenye kwaya hiyo kwenye usharika huo ni mchungaji. Hao wengine hawa waliowekwa wanamsaidia mchungaji. Vikundi vya uamsho pale tumemkabidhi mchungaji, wengine wale ni wasaidizi tu. Mambo ya kiroho yote kwenye usharika ni ya mchungaji, lakini wale wengine wasaidizi wake amewaweka hapa na pale, lakini ni mikono yake tu, lakini tumepeleka mchungaji pale. Kama kwaya ina mradi mkubwa, mradi huo ni wa mchungaji. Inatakiwa mradi huo ufahamike. Kama ni fedha zikae kwenye utaratibu wa kibenki. Kama ni shamba limenunuliwa likae kwenye utaratibu wa kiusharika kwenye maandishi. Ni kwaya ndiyo yenye mradi huu, lakini ni mali ya Mungu, ni mali ya usharika. Migogoro mingine inayoibuka kwenye sharika zetu, kwenye kwaya na mambo mengine, ni pale utaratibu tu unapokuwa haufuatwi. Utaona ghafla kwaya ilikuwa na watu wa 45, 50, 20. Fuatilia jamani, mbona hii kwaya vipi?
Sioni fedha kama 1,200,000. Mchungaji anashtuka, hajui. Mwenye hizo fedha ni mchungaji, lakini wanatumia wenyewe wanakwaya kwa utaratibu waliokubaliana, lakini chini ya mchungaji wa ushirika tuliyemweka pale.
Amen.
Mchungaji Anania Kade, ni kweli sio kweli? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tufahamu hivyo. Maana nakuta kwenye kwaya mtu mmoja, huyu mmoja tu anasema ngoja nitoke mimi nione kama kwaya hiyo itaendelea. Hapana, itaendelea. Hata mimi hapa nipo kwa zamu ambayo Mungu amenipa, lakini wanakuja na wengine. Yaani ukielewa hiyo inakusaidia kweli. Ndugu zangu wapendwa, tunatamani kwaya zetu ziwe na mazingira mazuri, na ndiyo maana hapa kwaya kama haijafika tunamuuliza mchungaji. Hatumuulizi mwenyekiti wa kwaya ama kiongozi wa kwaya. Huyo anamjua yeye. Uimbaji wa kidayosisi kama sharika za jimbo la Mashariki Kati hazitaenda, anayeulizwa ni mkuu wa jimbo lile, mbona kwaya za jimbo la Mashariki Kati hazijaja kwenye uimbaji wa kidayosisi? Mkuu wa jimbo, sio greeting wale.